Na watu ambao maisha yao inachelewa, yaani mambo ya maisha ukiangalia unakuta kwamba kila kitu ambao unaenda kufanya ni kama area zako za maisha zinachelewa. Sasa nataka kuongea namna ya kuharibu hiyo roho ya kuchelewa. Tusiangalie sana sana kwa hii video vile vitu vinasababisha kuchelewa ni vingi, lakini jinsi ya kuondoa roho ya kuchelewa katika maisha. Tafuta nyumba za konokono saba. Nyumba za konokono saba, alafu zipigepige zipasue, alafu si lazima ziwe unga. Inaweza kuwa tu kidogo kama umepasua kidogo, alafu tupa ndani ya maji ya kuoga. Fanya hiyo jambo asubuhi na mapema kabla jua lijatokea. Chukua maji hayo ya kuoga, weka chini ya jua. Ikae siku nzima ikiwa inachomwa na jua. Jua likienda mawioni, ondoa hiyo maji kutoka kwa jua. Sasa weka ungojee mpaka saa 5 usiku. Saa 5 usiku utaondoa ile nyumba za konokono utupe, maana zimemaliza kazi. Sasa uombe juu ya maji yale. Uombe Mungu akusaidie kuondoa roho ya kuchelewa maisha, kuchelewa kwa ndoa, kuchelewa kubarikiwa, kuchelewa kupata vitu vizuri, kuchelewa kufanya mambo yako. Una miaka 65 hauna nyumba. Una miaka 70 haujawahi hata endesha baiskeli. Una miaka 80 hata nyumba yenyewe shamba hauna. Kanyumba kale ulijenga ukiwa kijana mdogo ndio kale uko nako mpaka leo. Umeoa wanawake kama 20 na una miaka 30 na wanawake umeshaoa 20 wanakuponyoka. Yaani wewe ni una roho ya kuachiliwa. Hiyo roho ni ya kuchelewa. Utakuja kushika ndoa lini? Utakuja kushika maisha lini? Utakuja kutengeneza jamii yako lini? Umechelewa. Sasa ikiwa una sensi kwamba hiyo roho iko, utaomba Mungu ukiwa umeweka mikono yako juu ya hiyo maji. Unaomba Mungu akusaidie kuondoa roho ya kuchelewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaomba Mungu kwa hiyo maji. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi. Baba, asante kwa hii maji. Navunja roho ya kuchelewa. Kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuoa, kuchelewa kwa ndoa, kuchelewa kibiashara, kuchelewa kimasomo, kuchelewa katika mambo mema. Bwana, wakati unaniacha, siendelei kuwa mtoto, naendelea kuwa mzee. Bwana, niwezeshe kwa wakati wangu, niweze kufurahia wakati huu nina nguvu. Nisaidie kufanya mambo kwa wakati unaofaa. Zaburi 90 mstari ule wa 12 inazungumzia kuhusu kujipanga, kwamba Mungu atupe roho ya hekima, mioyo yetu iwe wazi kupanga mambo yetu, kwa sababu hatuna muda wote wa maisha. Tumepewa kipindi fulani cha kuishi, na hiyo kipindi ikiisha, utakuwa hujafanya mambo ambayo yanatakana kufanywa hapo, utakuwa umechelewa. Sasa ukimaliza kuomba Mungu, unaenda unaoga yale maji saa 5 ya usiku, unaoga yale maji. Sasa roho ya kuchelewa inakusaidiwa, unavunjwa, unatenganishwa, unaharibu hiyo roho. Kwa kufanya vile, itakusaidia kuharibu na kukamata hiyo roho ya kuchelewesha kwa kupata mambo mema katika maisha. Hebu jaribu kumbuka kwamba mambo ambayo yanatakana kuja kwako asubuhi saa 3, sasa inabisha kwa mlango wako saa 11:30 jioni, na ni masaa ya jioni. Sasa umechelewa. Unaona, mambo mema hayafai kubisha kwako katika siku zako za uzeeni. Yaje ukiwa unaambiwa siku njema huonekana na mapema asubuhi. Ni mambo yaanze mapema katika maisha, ndio ujipange vizuri. Otherwise Mungu atusaidie tusije tukajipata tumechelewa kupanga ndoa zetu, kupanga jamii zetu, kupanga maisha yetu. Tutajuta. Wale watu ambao wanaambulia patupu saa hii na wanalia kwa sababu hawakujipanga. Mambo yalikamatwa kwa hatima yao, wakachelewa, hawakujipanga. Sasa wanakumbuka baadaye kama mambo yamepita, ama jambo jema linalowawezesha kujipanga linakuja kuchelewa, na hiyo si mpango wa Mungu. Mungu akikuchelewesha, anakuchelewesha kwa mambo mema, na hiyo kuchelewesha kwa Mungu hatuiti kuchelewa, hiyo ya Mungu tunaita kujipanga. Mungu anakuandaa.
Anakuandaa, lakini ya Mungu hiyo, lakini ya shetani ndiyo ya kuchelewesha. Maana shetani anapenda kuchelewesha watu mpaka mambo mema yanapita, ama mambo yanakupata kama haujajipanga yanakupita, sababu kuna vitu ambavyo vinafaa vije kwako kwa kipindi fulani cha maisha, lakini hiyo vitu vimetengwa na Mungu, vikija vinakupata hujajiandaa ama kufikia nafasi ile, hizo vitu vinakosa kukupata. Mungu atusaidie. Utakuwa umevunja roho ya kuchelewa. Hii roho ni mbaya. Wengi mmechelewa kuoa, mmechelewa kuzaa, mmechelewa kujipanga kijamii, mmechelewa. Mungu akusaidie usichelewe katika mambo ambayo unafanya. Konokono ile nyumba ndio unatumia chini ya maji ya jua mchana wote. Toa hizo nyumba, ombea maji. Saa 5 ya usiku nenda kaoge. Mungu atakusaidia, ataondoa hii roho. Asante kwa kunisikiliza. Si Bwana akubariki. Tukutane kwa hiyo video ingine. Asante.